Amrisha vitu vitokee. Amrisha vitu vitokee. Katika universe au Mwenyezi Mungu huwa hapendi kubembelezwa. Universe haitaki kubembelezwa, inataka uamrishe kama mfalme, utamke vitu vitokee. Karibu sana mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois. Leo nitaelekeza ushuhuda mmoja ambao ulinitokea kama siku mbili zimepita. Nilitembelewa na kaka mmoja. Huyu kaka yuko kwenye umri wa miaka 40 45, lakini ni bilionea, bilionea. Anamiliki sheri, vituo vya mafuta, ana nyumba zaidi ya 100. Alinipeleka mpaka kwake akanionyesha na baadhi ya hati, lakini ana magari. Hata gari aliyotuma mtuma dereva kunifata ni zaidi, ina zaidi ya milioni 250 au 300. Kwa kweli ni bilionea. Nilishangaa sana, nikasema hivi kijana wa miaka 40 45 anawezaje kumiliki mali zote hizi? Lakini akanipa ushuhuda, akaniambia, Lois, niliwahi kufilisika nikaishiwa kila kitu, lakini nilikuja kujifunza dunia haitaki kubembeleza. Dunia inataka uishi kama mfalme. Mfalme huwa habembelezi, au rais huwa, mfalme ni sawa na rais. Rais huwa habembelezi mtu, yeye anatamka neno, amri inatokea. Mfalme akitamka ni wanajeshi, maaskari wote watatii. Ndio universe inataka hivyo, inataka uamrishe vitu vitokee. Naona anasema ilifikia hatua wakati amefilisika akawa hawezi kulipa school fees za watoto. Alikuwa na watoto wadogo wadogo wanasoma English medium, tena nje ya Tanzania. Lakini pia akashindwa, yani pia kodi zikambana, kodi za serikali akashindwa kuzilipa. Alikutana na changamoto, akakaa ndani miezi miwili akiwa na tafakari. Maduka yamefungwa, kodi zimembana, ameshindwa kulipia kodi na nili school fees, atafanya nini? Sasa nitakuelekeza remedy ambayo alifanya na wewe uifanye. Lakini pia kanuni kama hii nimeshaitumia mara nyingi na nimeshafundisha sana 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 kwamba jifunze kumanifest, kuamrisha vitu vitokee. Ukiona unapitia madeni kiasi kwamba unashindwa hata hela ya chakula unakosa, hela ya kodi ya nyumba, hela za kulipia ada za watoto, ujue yani unaishi maisha magumu ya kuombaomba na kuomba watu, ujue huwa hauiamrishi universe, hautamki, hautoi amri katika universe, katika dunia hii. Na Mungu anataka uishi kama malkia, uishi kama mfalme. Yaani nyumbani kwako wewe ni malkia, kama ni mwanamke, kama ni mwanaume wewe ni mfalme. Sasa unatakiwa utamke, uamrishe vitu vitokee, na automatic universe itakavyoona umetamka, umeamrisha, itakuletea, itakukutanisha na watu. Huyu kijana anasema alikaa ndani miezi miwili akiwa anatafakari kwamba nifanyeje, mbona maisha yangu ni magumu, kutoka kuwa milionea mpaka kufilisika, kushindwa hata kulipa ada za watoto, watoto wakarudishwa kutoka nje ya Tanzania. Anasema kabla ya kulala alikuwa anatamka baraka. Kwanza anasema alikuwa anafanya meditation, yaani fupi tu kama dakika 5 au 10, unavuta pumzi kabla ya kulala, yani unataka kulala kuingia kitandani, vuta pumzi mara 3. Unavuta kwa pua, unatoa kwa mdomo. Unavuta kwa pua, una pause kidogo, alafu unapumua kwa mdomo. Hii ni kuondoa huzuni ndani. Kumbuka, mafanikio au mali au fedha haziji kama una hasira, haziji kama una huzuni. Ukishamaliza inachukua kama nusu dakika hivi. Anza kutamka. Tamka yale matatizo sasa. Kwa mfano, dawa school fees. Anza kusema sidaiwi ada ya shule, sidaiwi kodi ya nyumba, sidaiwi madeni ya benki. Unajua kabisa unayo, lakini unaongea kinyume. Tamka, ninaamrisha fedha zije, ninaamrisha mali zije, ninaamrisha kazi ije. Tamka, tamka, anza kuita, anza kuamrisha mara 100. Itakuchukua kama dakika 5 au 10. Fanya hili zoezi kwa siku 40. Anasema siku moja akaamua kutoka nyumbani. Alikuwa anafanya hili zoezi kila siku, Aliona tuko online kwenye internet, akaamua kulifanyia kazi. Akaamua kutoka nyumbani, akasema nimechoka kulala ndani. Alilala ndani miezi miwili. Akaamua kutoka. Alivyotoka anasema akawa ameenda kwenye klabu moja, sio wanacheza golf. Akakutana na manager mmoja wa benki ambaye walikuwa wanafahamiana. Akamwambia, bwana, mimi na shida hii na hii na hii na hii na hii. Manager wa benki akamwambia hakuna tatizo, njoo tuonane. Hapa anaendelea kufanya kumanifesti ndani ya siku 40. Kweli ndani ya hizo siku 40, manager wa benki akamwambia una kitu chochote cha kuweka dhamana? Akaenda akaongea na mamake mzazi, akamwambia mama, nimefilisika. Naomba unisaidie nyumba yako niweke dhamana nianze upya. Bahati nzuri mama yake mzazi naye alikuwa muelewa na wakwe zake kidogo akamsaidia, akaenda kuchukua mkopo wa benki, akaanza upya. Sasa hivi kamjengea mamake gorofa. Ndo juzi akameniita, akaanza kunipa huu ushuhuda sasa. Aliniona YouTube, akanitafuta, akanipa ushuhuda. Kwa hiyo akaniambia, Lois, universe, ulimwengu, Mungu hataki kubembelezwa. Na ukiwa unambembeleza kwa machozi, si Mungu nisaidie, Mungu hakujibu. Mungu anataka amri. Universe inataka utamke, vitu vitiririke kuja kwako. Utakuwa unafanya ile zoezi usiku kabla ya kulala. Na unapomaliza kufanya ile zoezi, zima redio, zima simu, zima TV. Usiongee tena. Fanya hilo zoezi kwa siku 40. Na nikupe siri moja, kwenye internet wanafundisha sana usiseme siri zako. Lakini katika universe hakuna kitu kibaya kama kuficha maradhi, yani kuficha matatizo ulionayo. Wazaramo au Waswahili wanasema mficha maradhi mauti humuumbua. Unaficha maradhi, unaficha maradhi, mwisho wa siku unakufa. Huwa napenda sana utaratibu wa Wakenya. Wale Wakenya huwa nafuatilia sana TikTok, wale wenye akaunti kubwa huwa wana kawaida ya kusaidiana. Mtu ana akaunti followers zaidi ya 500,000 kuendelea, anafuatwa na mtu mwenye tatizo, anaamua kutangaza, jamani, huyu mtu ana hiki na hiki na hiki na hiki, kwa hiyo tumsaidie. Wakenya wanachangishana, wanamsaidia. Kwa hiyo pia Watanzania tuwe na utaratibu huo. Unaona, unapokuwa una followers wengi, una watu wengi, jifunze kuwa unatoa sadaka hata kwa mtu mmoja mara moja kwa mwezi mwenye tatizo. Huyu kaka anasema baada ya kumaliza kupewa mkopo na benki, sijui alipewa shilingi ngapi, akaanza upya. Sasa hivi ana masheri, anamiliki gari za kifahari zaidi ya 20, ana nyumba zaidi ya 100, ni kijana miaka 40 45. Ni tajiri, ni bilionea. Mtazamaji wangu, unaitwa Tabibu Lois. Kwa hiyo unapokuwa na changamoto kama hizo, usifiche, jitangaze, ongea na watu. Mimi ni Mkristo, Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Tafuta, hitaji msaada, omba kwa watu. Lakini kabla ya hapo manifest usiku, halafu hesabu siku ya kwanza mpaka 40. Ongea na watu wengi. Kama unajua mtu ni blogger mkubwa, lipia kidogo matangazo, atangaze tatizo lako. Ndani ya siku 40 universe itakukutanisha na mtu ambaye ataweza kukusaidia. Kwa hiyo unapoona unapitia changamoto za kifedha, changamoto za utafutaji, jua tu kwamba wewe umeficha maradhi, hauiamrishi universe, hautamki vitu vitokee. Mungu anataka amri. Kuna video nyingine huwa anafundisha kwamba wakati mwingine mlazimishe Mungu akupe vitu. Funga, funga na kuomba. Unafanya fasting, sali, amrisha, tamka, amka usiku wa manane, hesabu siku ya kwanza mpaka 40, lazima Mungu akupe. Lazima Mungu akupe. Kama ni Mkristo, kuna mstari mmoja unasema ukimsumbua sana Mungu hawezi kukupa nyoka, atakupa mkate. Ndivyo universe inataka, ndio Mungu anataka amri hivyo. Kuna mstari mwingine katika Biblia, kulikuwa kuna kipofu mmoja. Mimi nafahamu kidogo Biblia. Yesu akawa anapita njiani. Yule kipofu akapiga kelele, ewe mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akamwombea upofu akapona. Ndio universe inataka hivyo, amrisha. Amrisha, Mungu atakupatia. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za asili na ulimwengu. Lakini nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, magonjwa sugu yote mbalimbali. Namba zangu za simu ziko kwenye profile, lakini pia huwa tunatuma dawa Tanzania, utapokea dawa ndani ya siku 2. Nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Lakini hizi remedy za universe hizi wanafundisha bure. Mtazamaji wangu, Mungu ameniokoa na matatizo mengi na nilimwahidi nitamtumikia kwa njia hii. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana, ninakupenda sana. Bye.